Kuna mtu mwingine anakuandama na maneno, anakuambia kwamba bwana, nitakuonyesha ili unijue mimi ni nani, yaani nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa duniani. Yaani mtu anatamka vitu hivyo, anakutisha, anakuambia hivyo. Ukiona mtu anakutamkia hayo maneno ya kukwambia kwamba nitakuonyesha, yaani unatakiwa kabla yeye hajaanza kufanya lolote, unatakiwa wewe uwahi kumuonyesha, akujue kwamba wewe hufai kuonyeshwa. Yaani haitakii kuwa na huruma kabisa. Maanake mtu unakutana naye anakwambia wewe nitakuonyesha, mi unijui ni nani? Nitakuonyesha unijui mi ni nani. Wewe ni nani? Unatakiwa umuonyeshe ajue wewe ni nani. Mtu kama huyo haifai ulale upate usingizi. Unatakiwa umuonyeshe ujue wewe ni nani. Yaani mtu akikwambia nitakuonyesha, unatakiwa wewe umuonyeshe zaidi kama wewe ni mwanamme kuliko yeye. Sasa isifike hatua mtu anakuja kukudharau, anakwambia nitakuonyesha, anakwambia wewe nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Unanifahamu? Yaani mtu kama huyo mwambiaje, nakupa siku 3 au nakupa siku 2, sawa eh? Au nakupa siku 7. Ukishindwa kunionyesha, mi nakupa siku 1 au nakupa nusu siku, utanijua mimi ni nani. Sijui umenielewa vizuri? Nasema sijui umenielewa vizuri. Usikubali mtu akutishe. Usikubali mtu akutishe. Mtu atakuonyesha eti kwa sababu yeye ana pesa, kwa sababu anajuana na watu, kwa sababu maarufu. Yaani mtu anakuonea makusudi, anakuambia kwa pesa uniwezi, kwa uchawi uniwezi, kwa serikali uniwezi. Sawa. Sasa wewe atakuwa umuonyeshe kwamba wewe ni mwanamume kuliko yeye. Tutumie uchawi. Kwani kitu gani? Nitakuonyesha, wewe atakuwa umuonyeshe. Yaani akisema hajamaliza tu ye kusema, unatakiwa wewe umuonyeshe kwamba wewe ni mwamba kuliko yeye. Unajua hii dunia unaweza ukamdharau mtu usomjua, lakini ndani yake huyo mtu kumbe ana vitu vizito ambavyo wewe mwenyewe huvijui. Kwa hiyo unatakiwa huyo mtu amekwambia nitakuonyesha wewe unijue mimi ni nani, hautanisahau kwenye maisha yako. Kabla ya kutekeleza yale aliyokusudia kuyafanya, unatakiwa wewe ufanye mapema ili ajue wewe ni nani. Yaani unatakiwa umuwai. Kama ni uchawi ni uchawi, meno meno. Yaani hakuna kulala. Kauli moja mbaya sana. Alafu ni watu wanajidanganya, wanasema kwamba eti mtu akisema nitakuonyesha eti hawezi kukuonyesha. Mtu akisema nitakuonyesha amekusudia. Maneno ni uhumba. Wamezoea kusema kwamba eti mtu akisema nitakuroga au nitakuonyesha, huyo sio mfanyaji. Hapana. Mtu akisema nitakuonyesha na kusudia, maneno uumba. Shanielewa? Sasa usikubali kukaa kimya eti mtu anakwambia nitakuonyesha na wewe umeridhika kuonyeshwa. He. Yaani nitakuonyesha mimi, utanionyesha au wewe atakuonyesha. Usikubali kuambiwa na mtu nitakuonyesha unijue mimi ni nani, alafu ukakubali ukarizika, ukalala, ukarelax, ukala, maisha yako yanaendelea. Usikubali. Ujui huyo mtu moyoni kwake kuna nini, ujui. Ujui huyo mtu amepanga nini, ujui. Anaweza kukufanyia kitu wewe kikakuzuru wewe na maisha yako. Anaweza kukufanyia kitu wewe kikakudisappoint wewe na maisha yako na mke wako na familia yako, kwa sababu mchuma janga ula na wakwao. Usisubiri majanga mpaka yakukute. Unatakiwa kabla ya yeye hajakuonyesha, wewe unatakiwa umuonyeshe kwamba sisi hatuambiwi kama tunaonyeshwa. Sijui umenielewa Kiswahili? Sasa usirizike kwa jambo dogo. Mtu anakwambia nitakuonyesha, wewe unarizika, unaona ni sawa. Hata siku moja usije ukakubali mtu anakwambia nitakuonyesha ukarizika. Sawa, kama hauna ujanja wa kujua unafanyaje ili yeye umwambie umpelekee salamu. Yaani unatakiwa umfanyie kitu apate salamu kwamba sisi hatuambiwi kama tunaonyeshwa, sisi hatukomeshwi, sisi ni hatari kuliko wewe. Yaani mtu kabla hajamaliza neno unatakiwa usiku ule ajue kwamba alomwambia maneno yale ni nani. Kwa hiyo sio vitu vya kurizika, sio wakati wa kutishana. Tutatumia uchawi, tutatumia majini, tutatumia uchawi, tutatumia majini tukuonyeshe sisi ni nani.